Anaposema maneno ya Mungu anamwamini ya kwamba kwa sababu huyu amekufa, alikuwa amekufa siku 5, alikuwa amekufa siku 6. Watu wanashuhudia, wamefungua TV za online, wanaamini kwamba huyu alikuwa kweli amekufa, na kwa sababu alikuwa amekufa tayari huyu ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo amekuja ni mtu wa kuogopa, maana ana Bwana alimfufua. Kwa sababu ya shuhuda hizo za watu ambao wanawaona katika mitandao ya kijamii bila kuelewa ya kwamba ni mtego wa shetani wa nyakati za mwisho. Watu wengi wamedanganyika na shuhuda za uongo, ambapo watu wanasema nilikuwa nimekufa halafu nimerudi. Pale Kawe wamekwenda watu kutafuta suluhisho la maisha yao, wamefika pale wanaambiwa ili upate suluhisho la maisha yako lazima ukanyage mafuta, na lakini mafuta hayo sio bure, lazima utoe shilingi. Biblia ni kitabu ambacho kina majibu yote katika kipindi hiki cha mwisho. Nilipofika kwa kuhani Musa, pale nilipofika nimempeleka mgonjwa wangu. Nilipompeleka kwa mgonjwa wangu, yule mtu ananisimulia mgonjwa wake amempeleka, akafika akaambiwa, unataka kuonana na kuhani Musa? Ndio. Lakini sasa unahitaji nini? Mgonjwa wangu huyu hapa. Cha kwanza unahitaji ununue maji haya. Akauliza maji shingapi kwa ajili ya mgonjwa wangu apone? Maji haya utaombewa ni shilingi 100,000. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nipende kukusalimu na kukushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami katika mlipuko wa Injili nyakati za mwisho. Mungu akubariki, Mungu akukumbatie, Mungu akuangaze, Mungu akuangazie katika neema yake. Endelea kumtumikia Bwana, endelea kumgoja Kristo. Kumbuka kwamba kauli mbiu yetu inasema tumekaribia nyumbani. Katika safari tuliyonayo imeendelea kusonga sana kuliko kawaida. Kumbuka, sadaka ina tabia ya kukumbuka. Inaweza yakapita majira mengi pasipo kukumbuka na Bwana, na umetoa na umemtolea Bwana kwa ajili ya kumtumikia. Lakini tabia ya sadaka, ijapopita miaka kadhaa, tabia ya sadaka ni kama kujisacrifice, ni kama agano. Sadaka ndiyo agano la kwanza ambapo Yesu Kristo alikuja kufanyika kuwa sadaka, alifanyika kuwa agano la damu. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu Yesu alifanyika kuwa agano la damu ambalo ndo agano kubwa kuliko maagano yote. Lakini sisi wanadamu kwa njia ya muunganiko wa sadaka, kitu kinaitwa sadaka, cha kwanza ni moyo wetu, lakini cha pili ni kwa njia ya fedha zetu. Ndio maana anazungumza, unapomtolea Bwana kwa dhaka na sadaka zako, yeye anakulinda na magonjwa, yeye anakulinda na maadui, yeye anakulinda na maadui wabaya kwa njia ya sadaka zako. Anakulinda na magonjwa, anakulinda na mabalaa, town, magonjwa ya kila namna, mikosi, hila za mwovu shetani, kuandamwa na kila aina ya vituko vya ulimwengu. Kwa sadaka ina vitu vingi, ina nguvu. Kwa hiyo swala la sadaka, unapotoa, unapochangia kazi ya Mungu, kwa lugha ya Biblia sio changizo, ni utoaji wa sadaka, sio kuchangia, bali ni kutoa sadaka. Hiyo ndio lugha ya Biblia, kwa sababu chochote kile unachoweza kushirikiana kwa ajili ya ujenzi wa Kristo hakiitwi tena changizo kwa lugha ya Biblia, kinaitwa kutoa sadaka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa tofautisha changizo, machangizo huwa yako kule kwenye miradi ya kimataifa, lakini chochote kinachoitwa kazi ya Mungu kuweza kukikusanya kinaitwa sadaka, sio machangizo, sio machangizo. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba sadaka unayoitoa kwa ajili ya kufungamanishana wala mimi siko kwa ajili ya kuchunga watu kama watu wanavyozania. Kuna watu wakaniuliza kwamba mtumishi, unataka kuwa mchungaji ulee, uanze kulea watu? Kaambia pana, mimi sitaki kulea watu, sitaki kuwa chini ya watu. Bwana amenipa maelekezo Kwa nini sikupokea makanisa mbalimbali ambayo wamenipa kwamba tunahitaji tukuweke tukakusomeshe Ulaya, kwa sababu tumeona wewe una kibali, umeitwa na Bwana, tukusomeshe sasa, lakini uje uwe chini yetu. Makanisa mengi makubwa siwezi kuyataja, na wananitazama hapa maaskofu, ninajua mnatazama. So najua makanisa mengi yamekuja, wazungu pia wametoka mabara tofauti tofauti. Tunamtafuta mtumishi fulani, tunahitaji kushirikiana naye katika utendaji wa kazi ya Mungu. Lakini Bwana alivyoniita, nikijaribu kuwapa kanuni za Kristo alivyoniita, je, wataambatana pamoja nami katika wito? Wanashindwa, naona wanapungua, hawawezi kuruhusu injili kama ile ambayo naifanya. Kwa hiyo nimekataa njia hizo za kuwa chini na watu wazuia, itaninyima uhuru. Nataka nikwambie mbinu za shetani ninazijua, na Bwana ninamsikiliza, na sauti ya Bwana bahati nzuri naisikia, ni ya upole, ikisema pamoja nami huwa naisikia, na ndio maana sijakurupuka. Makanisa mangapi yamefunguliwa na waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania? Wangapi wameacha kuimba wameenda kufungua makanisa? Lakini nataka nikwambie, kama mimi leo ningeliweza kufungua kanisa hapa Tanzania, Tanzania hii, sidhani kama kuna mwimbaji ambaye angejaza kanisa kama la kwangu. Kama ningesema sasa na mimi nafuata mkumbo, kwa sababu kama neema ya kuipeleka injili ya Kristo, neema ya kuhubiri iko ndani yangu, wala sijisifu wala sijivuni. Naelewa ya kwamba kweli nina wito, ya kwamba kweli ninao ushawishi wa kuweza kusema kwa ajili ya watu wakasikia. Ninao uwezo wa kusema kwa mataifa ili kanisa lijae. Nimepitia vitu vingi, naweza kutumia njia za ziada ili kanisa lijae. Nani angeweza kuwa na kanisa la kwangu kama la kwangu Tanzania? Nani? Lakini kwa sababu Bwana anasema nami, ananiambia mwanangu, hapana, hautapata nafasi ya kusema kile kitu, utaanguka mapema kupitia serikali tu, kupitia tu hicho unachokiumbili. Mlango utapitia kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya uchungaji, kwa ajili ya usajili, kwa ajili ya sheria kadha wa kadha za kichungaji na taasisi za kidini. Utashambuliwa. Nimekupa siri kidogo, ndio maana siko tayari kuwa hapa, maana najua Paulo walikuwa wanatafuta pa kumshika, walikuwa wanatafuta pa kumkamatilia, walikuwa wanatafuta pa kumnyonyolea manyoya, lakini Paulo alikuwa na akili ya roho. Na hata mimi siwezi kuwa mchungaji nianze kulea watu kwa sasa hivi. Sio kwamba nitakataa kulea watu, maana hata sasa hivi ni mchungaji, ninalea watu, ni mchungaji, ninalea watu mamia na mamia, lakini siko tayari kukaa sehemu moja. Kwa hiyo nataka nikualike, Bwana anataka kuinue, Bwana anataka kutendee. Kuna watu wameendelea kubarikiwa, kuna watu wanaziona baraka, kuna watu wananishuhudia makubwa wakifunguliwa, kuna watu wenye magonjwa yao wanapona. Mtendee Bwana hata kama Bwana hajakupa chochote. Mtendee tu Bwana hata kama hajakubariki. Acha Bwana umtendee, akuonekanie, mtumikie kungali asubuhi haijafika. Mimi na wewe tushikamane kumsimamisha Bwana ainuliwe kabla parapanda haijalia. Katika saa hii ya leo sasa, somo langu ni fupi. Muda huu nataka ufunike macho yako tuombe. Mfalme wa falme, asante kwa neema yako. Tunapoenda kujifunza neno lako, tumege mkate wa uzima, tunyweshe maji ya uzima, tusipate kiu katika safari tunaendelea nayo. Enenda pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tufundishe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sikia, Biblia ni kitabu ambacho kina majibu yote katika kipindi hiki cha mwisho. Biblia ni majibu ya maisha ya kila Mkristo. Biblia ni majibu ya kila kanisa. Biblia ni majibu ya kila muumini ambaye anautafuta uzima milele. Watu wengi wamekuwa wakitafuta majibu yao kwa manabii. Watu wengi wamekuwa wakitafuta majibu yao kwa mitume.
Watu wengi wamekuwa wakitafuta majibu yao kwa wachungaji. Watu wengi wametafuta majibu yao kwa watu mbalimbali wa kiroho. Wamekwenda mahala fulani, wamesafiri. Wengi wanatoka Ulaya wanakwenda South Africa, wamemuona mchungaji fulani akihubiri, akitenda miujiza, na wanafunga safari wanakwenda kutafuta miujiza. Watu wengi wamesafiri, wametoka Dar es Salaam wamekwenda Arusha kwenda kwa nabii mkuu. Watu wengi wamesafiri wamekwenda kutafuta uvumbuzi wa maisha yao kwenda kwa Mamposa. Watu wengi wametafuta uvumbuzi kwenda kwa Suguye. Watu wengi wamekwenda kutafuta uvumbuzi kwenda kwa Marisa pale Mwanza. Watu wamesafiri na wengine wamekwenda huko ili wapeleke wagonjwa wao wapate uvumbuzi wa maisha yao, uvumbuzi wa changamoto zao. Kwa hiyo nataka nikwambie, kila mmoja anatafuta uvumbuzi wa maisha yake, unatafuta usuluhisho, majibu ya maisha yake. Kila mmoja katika dunia hii anahitaji apate majibu ya maisha yake. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja anatafuta mbinu gani ya kupata majibu ya maisha yake. Na ninajua hata wewe unayenitazama hapo unatafuta suluhisho la majibu yanayokuchanganya. Unapowatazama watumishi wa Bwana wakihubiri katika mitandao ya kijamii, unatamani uweze kufika pale wanapohubiri. Unachukua namba, unawapigia, unawatafuta ili upate suluhisho la majibu yako. Na wengine wanapopigia wale watumishi wenye kazi za leo, bahati mbaya kabisa watumishi wengi ni wa uongo na wametumia mitandao, kwa sababu mitandao ni ya shetani. Sikiliza, shetani ametengeneza mitandao ni kama silaha yake kubwa, na ndio maana ndani ya mitandao mule mule kuna manabii wa uongo ambao wameteketeza maelfu na maelfu. Wengi wanawakokota kupitia mitandao ya kijamii, wengi ambao wasiojua sehemu ya kwenda kupata uvumbuzi na suluhisho la majibu yao. Kwa hiyo wamejikuta wanaangukia pabaya katika mitandao ya kijamii pale wanapoona tu katika chaneli mbalimbali za YouTube, TV mbalimbali za YouTube, wanapoona watu wanatoa shuhuda. Wengine wamewaona watu wakishuhudia ya kwamba Bwana, mimi nilikuwa nimekufa nikafufuka, Yesu ameniokoa.
Ukienda kufuatilia unafuatilia.
Ehe.
Kwa hiyo
Unatabasamu lakini au umeacha kutabasamu? Ehe, endelea. Ehe.
ikaja application ya TV. Ilivyokuja ikaja, ilikuwa ya mama hivi mmoja analeta vitu vya Freemasons, I mean. Akaja akaombewa hapa, akaponyeshwa na watoto wake wote. Mimi ndo nikaamini.
Ulipoamini?
Ndo nikaamini, nikaendelea kufuatilia zaidi.
Ehe.
Nilivyoendelea nikasema sasa napata wapi namba na vitu vingine kadhaa.
Ehe.
Nikaingia katika Google, ndo nikasearch hii channel, ikaniletea kila kitu, application yote.
Ehe.
Kwa hiyo anaposema maneno ya Mungu anamwamini ya kwamba kwa sababu huyu amekufa, alikuwa amekufa siku 5, alikuwa amekufa siku 6. Watu wanashuhudia, wamefungua TV zao online, wanaamini kwamba huyu alikuwa kweli amekufa, na kwa sababu alikuwa amekufa tayari huyu ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo amekuja ni mtu wa kuogopwa, maana ana Bwana alimfufua. Kwa sababu ya shuhuda hizo za watu ambao wanawaona katika mitandao ya kijamii bila kuelewa ya kwamba ni mtego wa shetani wa nyakati za mwisho. Watu wengi wamedanganyika na shuhuda za uongo, ambapo watu wanasema nilikuwa nimekufa halafu nimerudi. Sikia, nataka nikwambie, suluhisho la majibu yako kwenye maisha yako hautalipata kwa mtu ambaye alikuwa amekufa halafu akafufuka. Hawezi kukupatia majibu yako. Hawezi kukupatia majibu yako. Kwanza, swala la kwanza, mtu ambaye alikuwa amekufa, Biblia inasema hakuna awezaye kuonja mauti na akafufuka tena akarudi duniani. Hayupo ambaye anaweza kufa akafufuka tena akarudi duniani kabla ya parapanda na ufufuo wa mwisho. Yeye mwenye kuja kufufua, mwenye nguvu ya kufufua, hajarudi. Yeyote duniani akitokea kwenye mitandao ya kijamii anahitaji kukamata akili yako kwa njia ya kusema nilikuwa nimekufa nikafufuka, nilikufa siku 3 nikafufuka, nilikufa siku 4 nikafufuka. Leo nataka nikwambie, katika Haja ya kutafuta suluhisho la majibu yako. Usidanganyike na watu ndani ya mitandao ya kijamii, propaganda ya watu wanaosema nilikuwa nimekufa. Shetani ameinua watu waongo ambao wenye shuhuda mbalimbali. Nimeona mchungaji fulani hapa katika nchi ya Tanzania, wengi wameinuka, wanasema wengine wanafufua, wanasema wanafufua watu waliokufa. Wengine walikuwa ni misukule, wengine walikuwa ni watu fulani. Hizo ni triki za mwovu shetani kuweza kuwapotosha wengi. Sikia, wakati mimi katika maisha yangu ya kuzaliwa nimeishi maisha ya kishirikina halisi, maisha ya uchawi, ushirikina kabisa. Familia yangu nimeanza kuielezea toka ninaingia Bongo Star Search, kwa wengi wanaonifuatilia. Nimezaliwa katika imani ya kishirikina kabisa. Wasukuma, nadhani mnaelewa maana ya msukule. Hawezi kuwa msukule hajakamilika katika vigezo vya kuwa msukule. Kwa sisi ambao tumeikulia katika imani hizo za kishirikina, nataka nikwambie msukule ana ngazi kadhaa za kubadilika kuwa msukule. Lakini mahala fulani ambapo nabii ama mtume anainuka anasema mimi nimemfufua, nimeita watu misukule, wamekuja, wametoka. Na hawa ndio misukule. Muwaone, ukiwaangalia wewe unayefahamu misukule ambayo unaijua halisi, hata kuitengeneza hiyo misukule umehusika kutengeneza misukule, unajua. Sasa unaangalia hiyo misukule ambayo inasemekana kwamba imefufuliwa. Sikiliza nikwambie, hiki ni kitu cha uongo sana, kitu cha uongo sana, kitu cha uongo sana. Nataka nikwambie kwamba kama jinsi unavyoelewa, shetani muda huu atatafuta watu wengi wenye kuwakamata katika mitandao ya kijamii. Sikiliza nikwambie, mitandao ya kijamii imebeba maajenti wa shetani wengi sana kupita maelezo. Wengine wameinuka wanawaambia watu ya kwamba unajua, mimi nilikuwa nimekufa nikafa siku 5. Wengine wanasema nilienda mbinguni, nilipokwenda mbinguni nimerudi tena. Lakini Biblia inasema nini? Majibu yako hautayapata hapo. Nataka nikwambie siku ya leo, usidanganyike. Watu najua wamekwenda kule kukanyaga mafuta wakitafuta tu suluhisho la maisha yao. Pale Kawe wamekwenda watu kutafuta suluhisho la maisha yao. Wamefika pale wanaambiwa ili upate suluhisho la maisha yako lazima ukanyage mafuta. Na lakini mafuta hayo sio bure, lazima utoe shilingi. Mtu mmoja nilikuwa nimeshika, nimeenda na gari yangu mahala kutengenezewa gereji, nikakutana na mpendwa mmoja akanifahamu, akaniambia mtumishi, Bwana asifiwe. Nikamwambia amina. Akaniambia hakika nimeelewa maana ya injili unayoihubiri, ya kwamba katika nyakati za mwisho ni Yesu Kristo ambaye tunapaswa kumtegemea, lakini sio wanadamu. Nikamwambia kwa nini? Anasema nilikwenda kwa kuhani Musa. Nilipofika kwa kuhani Musa, pale nilipofika nimempeleka mgonjwa wangu. Nilipompeleka kwa mgonjwa wangu, yule mgonjwa nilipomkuta kuhani Musa pale kwa kuhani Musa, anasema hivyo, ananishuhudia hapo Ilala, kwa peleka gari yangu. Nilipofika pale, walipofika kwa kuhani Musa, cha kwanza yule mtu ananisimulia mgonjwa wake amempeleka, akafika akaambiwa unataka kuonana na kuhani Musa? Ndio. Lakini sasa unahitaji nini? Mgonjwa wangu huyu hapa. Cha kwanza unahitaji ununue maji haya. Akauliza maji shingapi kwa ajili ya mgonjwa wangu apone? Maji haya utaombewa ni shilingi 100,000 kwanza ya maji. Akasema sawa, nitahitaji kutoa. Jambo jingine akasema ili kusudi uweze kwenda kuonana na kuhani Musa ambaye ndo mtume, lazima utoe shilingi 50,000. Nikasema wakati ninamsikiliza yule ndugu nilikuwa sisikilize vizuri, ikabidi nimsogelee, nikamwambia ilikuwaje? Akasema, nikasema kwa sababu mgonjwa wangu alikuwa anaelekea kufa na nimeambiwa kwa kuhani Musa yeye maji yale na mafuta sijui na nini anaponya watu. Kwa hiyo nilitoa. Nikamwambia hili ilikuwaje? Nikamchukua mgonjwa wangu na maji yangu nikapewa. Nilipopewa maji nikaenda nyumbani. Yule mgonjwa nilipomfikisha nyumbani akaugua zaidi ya vile ilivyokuwa, akawa mahututi, akapelekwa kuwekewa mipira, akaanza kupumulia oksijeni na maji na hela ameshatoa. Umasikini umekuja mara mbili, tatizo la mgonjwa hajatibika, tayari limerudi la pili.
Nikamwambia pole sana, pole. Kule ilikuwa ni kutafuta majibu yako, lakini Kristo katika siku ya leo, nyakati hizi za mwisho, usitafute majibu yako kwa watu. Usichukue pesa yako kusafiri kutafuta majibu yako. Usichukue nguvu zako, mali zako kupeleka kwa watu. Wale waganga wa kienyeji, wale ni matapeli, wale ni wahuni, wale ni wahuni, wanatafuta pesa. Hakuna mtumishi wa kweli anayetoza pesa, hakuna mtumishi wa kweli anayetoza hela, hakuna mtumishi wa kweli anayeweza kukupatia uvumbuzi wa maisha yako. Hakuna zaidi ya kumtazama Yesu Kristo. Na kama kuna mtumishi ambaye anaweza kukuambia habari ya kukupa suluhisho la maisha yako, suluhisho la majibu yako, hawezi kukutoza pesa. Hatusemi ya kwamba watumishi usiwakimbilie, lakini watumishi wa Mungu hawatakuombea kwa hela, hawatakuomba hela yako hata siku moja. Lakini neno la Mungu katika Isaya 59, tunapoenda kumalizia, neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa wokovu, kwa uovu wa midomo yenu. Sikiliza, katika Isaya 59, suluhisho la majibu yako wewe mwanadamu unayenitazama hapo, sio kwa nabii fulani, sio kwa mtume fulani, sio kuchukua pesa, sio kupeleka mgonjwa wako mahali fulani. Sikia nikueleze jambo. Imani anasema kilichozuia mgonjwa wako asipokee majibu yake ni imani, ni dhambi, dhambi ambayo iko ndani yake. Sikia, majibu yako mama yangu haujayapokea. Sio kwamba Mungu hakuoni, sio kwamba Mungu hasikii. Yeye anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka wala usiweze kukuokoa, wala sikio lake sio zito. Anasema ya kwamba maovu yenu peke yake ndiyo yameniwekea ukuta. Sio kwamba wewe uliyeko Marekani unahitaji ili Mungu akusikie, unahitaji kuja kwangu hapa Tanzania, usafiri kutoka Marekani ndio uje upokee muujiza. La, sio kwamba uliyeko Arusha unatakiwa utoke kule Arusha uje kwangu hapa ili nikuombee. La, sio kwangu, sio kwamba ambaye uko katika South Africa, uko mabara tofauti tofauti, unatakiwa usafiri, uchukue nauli uende mahala fulani ndipo pokee muujiza. Sikiliza, nasema popote mahala ulipo, kinachozuia usifanikiwe, kinachozuia usiinuke, kinachozuia usiende katika viwango vya juu, hakuna jibu jingine kwa mwanadamu, hakuna jibu jingine duniani, hakuna jibu jingine kwenye maisha yako. Majibu ya maisha yako ni kumpa Yesu maisha yako, ni kuzitubu dhambi. Yani anasema ukitubu dhambi, kwa maana anasema mimi wanangu, masikio yangu yanawasikia, mkono wangu ni mrefu, lakini kilichozuia nisiweze kuwasikiliza, nisiweze kuwaokoa, nisiweze kuwasaidia, nisiweze kukutoa. Ninajua ya kwamba kuna mtu ambaye anapita katika tatizo ambalo najiuliza nipate wapi suluhisho, ambayo anaona giza mbele. Mama yangu, unaona giza mbele, umejaribu kwenda kwa waganga, waganga wamekulia pesa yako, wachungaji nao wamekulia pesa yako. Umejaribu kwenda kwa Manzila, umekwenda kwa nabii fulani, umekwenda kuambiwa toa sehemu fulani, toa hela fulani ili upate uvumbuzi wa maisha yako. Inawezekana unaota njozi mbaya mbaya, unaambiwa kwamba njoo kwangu nikutabirie nyota, nyota mbaya mbaya, ndoto mbaya mbaya, kwangu nitakupa suluhisho, matatizo hayataisha, yatakatika. Nataka nikutangazie kwamba mama yangu, hautapata suluhisho kwa mwanadamu yeyote, kwa mchungaji yoyote, kwa nabii yoyote. Kitu ambacho nataka nikwambie, ambao ndio ushauri wa Biblia katika kitabu cha Isaya 59, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka.
Mahala kwenye shida yako mkono wa Bwana utafika. Mahala kwenye tabu yako, hata kama uko Marekani unanimtazama, mkono wa Bwana utafika. Hata kama uko South Africa unanitazama, mkono wa Bwana utafika. Hata kama uko Japani, mkono wa Bwana utafika. Hata kama uko South Africa, mkono wa Bwana utafika. Uko pale Arusha, mkono wa Bwana utafika. Hata kama uko India, mkono wa Bwana utafika mahala ulipo. Sikiliza sikio lake unavyoombaga kwenye chumba chako, yeye anasema pale ulipo sikio lake linakusikia kabisa, sio zito. Mahala ulipo, kwenye nchi yoyote, kwenye nchi yoyote, kwenye mkoa wote, uko kitandani unaumwa sasa hivi, mkono wa Bwana unaweza kukufikia hapo ulipo. Sikio la Bwana linakusikia hapo ulipo, ukipaza sauti hapo ulipo. Nini kilichoko kinachohitajika, kilichozuia usiweze kupokea sauti ya Bwana, usiweze kupokea uzima wa Bwana, usiweze kupokea kukombolewa, usiweze kupokea kufunguliwa? Ni jambo moja tu nataka nikwambie ambalo limekuzuia Bwana asitende kazi kwenye maisha yako, Bwana asikutoe kwenye maisha yako, ni kwa sababu umemkataa Yesu na hutaki kuzitubu dhambi. Kuna dhambi ambazo zimezuia katika hali ya kumsikia Bwana. Kuna dhambi umeishikilia, kuna dhambi umeishikilia, haujakubali kutubu. Lakini nataka nikwambie, ukiondoa dhambi kwenye maisha yako, nataka nikwambie Bwana ataonekana kwenye maisha yako. Sikiliza, sio kwamba wewe ni muovu sana, la, isipokuwa anatamani utubu hiyo dhambi yako. Ukishaiachilia hiyo dhambi, nataka nikwambie kwamba Bwana atakutokea, Bwana atakuinua. Sio kwamba umeandikiwa wewe hautaendesha magari hayo. Bwana amekuandikia magari kwa sababu utajiri ni wa kwake. Anasema ukitubu tu hiyo dhambi, ukiacha hiyo dhambi, ataenda kukutokea sasa hivi mahala ulipo, atakutokea. Anasema ya kwamba sio kwamba hivi huo ugonjwa utakuwa kwake, huo ugonjwa sio kwamba umeshindikana. Hao ni madaktari tu wamekwambia ugonjwa huo utakuua, huo ukimwi wanasema utakuua, ni madaktari tu hao, ni wanadamu tu hao. Lakini nataka nikwambie kwamba Bwana anasema anachozuiliwa kwenye maisha yako ni kitu kimoja tu, dhambi. Ukiondoa dhambi, ataondoa kansa, ataondoa ukimwi, ataondoa bakteria yoyote kwenye mwili wako, ataondoa shida na mlima uliokushinda. Ni dhambi tu peke yake. Bwana anasema mkono wake sio mzito. Usihangaike kwenda kwa nabii fulani, usihangaike kwenda kwa mtume fulani, usihangaike kwenda kwa mchungaji fulani, usihangaike kwenda sijui wapi, kwenda kupeleka pesa zako kwa waganga, kwa mitume. Yeye anasema kilichonizuia nisitende kazi kwenye maisha yako ni dhambi iliyoko ndani yako, ni dhambi ndio ukuta peke yake. Mwanadamu yeyote duniani anapotaka kufanikiwa, mwanadamu yeyote duniani anapotaka kumiliki, mwanadamu yeyote duniani anapotaka kuwa mkuu, lazima ajue ukuu unatoka kwa Bwana. Ukuu wa kweli unatoka kwa Bwana. Lakini Bwana anamgawia ukuu mtu yeyote, anamgawia uweza mtu yeyote, ni pale tu atakapojisalimisha kwake, atakaposema yeye ndiyo Bwana Mwokozi wa maisha yake, yeye ndiyo kimbilio, yeye ndiyo kila kitu, akazitubu dhambi zake. Nataka nikwambie malango kwa mtu huyo yatafunguka. Na hata sasa ninapozungumza hapo, je, unaumwa? Angalia dhambi ambayo inayokutesa, hiyo ndio imezuia maisha yako. Angalia kizuizi gani hicho ambacho kimezuia, ni dhambi ya namna gani inayorudia rudia kwenye maisha yako. Hebu naomba sasa uweke nia kuanzia sasa hivi hapa, uishinde hiyo dhambi, kwa sababu umepewa mamlaka ndani yako ya kuishinda hiyo dhambi. Na nimekufundisha namna ya kuikimbia hiyo dhambi. Nimekufundisha katika somo langu hilo ambalo nina kiu ya uzinzi. Ukiliangalia hilo somo hapo, nimekupa mbinu ya kutoka katika dhambi, na utakapotoka katika hiyo dhambi utaona katika njia zako namna gani ambavyo Mungu atakavyokufungua hiyo dhambi ambayo inakutesa. Utakapoiacha, utakapotubu, ukitubu, nataka nikwambie hauhitaji kukimbia kwa mchungaji fulani, hauhitaji kuwa na namba za simu kwenye simu yako za wachungaji na manabii. Yesu atakuwa mchungaji wako. Yesu ndio iwe simu namba moja. Yesu ndio atakuwa line namba moja. Yesu ndio atakuwa smartphone namba moja. Yesu ndio atakuwa yani suluhisho, daktari wako. Yesu ni namba moja. Ukikubali kutubu dhambi yako, hiyo ndio ukuta, huo ndio wigo uliozuia kufanikiwa kwenye maisha yako, uliozuia kutoka kwenye ugonjwa wako, uliozuia kutoka kuvuka viwango hadi viwango. Umezuia nuksi inayoonekana kwenye maisha yako. Haujalogwa kama wanavyokuambia hao wachungaji, hao manabii. Wanataka tu kula maisha yako, wanakutisha bure. Hiyo ni dhambi tu. Wewe hata hujalogwa, nataka nikwambie hapo ulipo, hauna mikosi hapo ulipo, haujakataliwa chochote kile. Hicho Kinachokufanya ukataliwe, uonekane haufai kwa watu wote, ni kauovu kalikojificha ndani yako, umekashikilia. Nataka nikwambie, ukijipeleleza leo, ukamwendea Yesu, ukasema Yesu ninatubu, ukapiga magoti, sikiliza nikwambie, yeye anasema kwangu ni salama, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, nitawasamehe, nitawasafisha. Anasema ya kwamba yeye atakusamehe, yeye atakusafisha dhambi zako, ukienda kwake atakutua. Hiyo ndiyo mizigo, na hiyo mizigo ikishaondoka kwenye maisha yako, umefunguliwa kwenye maisha, laana haitakuwepo. Nyota yako sijui unaambiwa na wanao kudanganya danganya, waganga wa makanisani hao, manabii wa matapeli hao wanaokuambia sijui nyota yako imeibiwa, nyota yako imechafuliwa. Nyota ya Mkristo wa kweli haichafuliwi na watu wote ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na maisha yao, na watu wote walioumbwa na Bwana hawana nyota. Fundisho la nyota ni la kipepo, ni la kiganga. Watu waliompokea Yesu Kristo hawana nyota isipokuwa wana kibali cha Roho Mtakatifu, wana kibali cha Bwana. Wewe hauna nyota. Nyota ni lugha za kipepo ambazo zimefundishiwa kuwadanganya watu kwamba nyota yako umeibiwa. Sikiliza nikwambie, kila kitu kitakuwa sawa sawa ukimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hauhitaji siji leta fungu la 10, hauhitaji siji toa fungu la 10, komboa ukoo, komboa siji nini, komboa vyote hivyo. Nataka nikwambie havitatokea kwenye maisha yako. Maisha yako yatafunguliwa. Ni kadhambi tu kaliko wakataliza maisha yako. Yaani hapa kinachokutesa wewe wala hamna kitu kingine, wala hivyo vipepo vidogo vidogo, viuchawi vidogo vidogo, yani kutokuzaa kwako vidogo vidogo. Peleleza tu huko, peleleza kuna mahala gani. Ukikaa sawa sawa na Bwana ndani yako, nataka nikwambie hakuna aliyekaa sawa sawa na Bwana akabaki kama alivyo. Yaani ukishakaa sawa sawa na Bwana, kila kitu kinakaa sawa sawa. Watoto wako wanakaa sawa sawa, ndoa yako inakaa sawa sawa, utajiri unakuwa sawa sawa, kila kitu kinakuwa sawa sawa, kwa maana umekaa sawa sawa na Bwana. Mimi nataka nikwambie, ushindi wangu ni kukaa sawa sawa na Bwana. Jeuri yangu ni kukaa sawa sawa na Bwana. Hebu kaa sawa sawa na Bwana. Nataka nikwambie, utanipigia simu, utaniambia kaa sawa sawa na Bwana. Hebu iache ile dhambi, hebu tamani kukaa tu na utakatifu. Hivi pale panapojihuzulisha malaika patakaa kwenye maisha magumu. Malaika wanatembelea kwenye tabu, kutakuwa na magonjwa. Malaika wanatembelea masaa 24, kutakuwa na magonjwa? Haiwezekani. Kaa sawa sawa, umuone Bwana akitenda kazi katika maisha yako. Kuna ugonjwa gani unakutesa? Kaa sawa sawa. Madaktari wamesema nini? Hebu kaa sawa sawa na Bwana. Sikiliza, narudia tena, kaa sawa sawa na Bwana, maajabu utayaona. Hauhitaji kwa mtume. Alafu hiyo sadaka mpelekee Bwana, sijui fungu la kumpelekea Bwana akisha kutendea. Acha uongo, wasikudanganye, usirubunike. Toa shilingi 50,000. Sikiliza, uwezi ukapokea muujiza wa Mungu kama una dhambi. Uwezi. Hakuna habari njema kwa mtu ambaye hajamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hauwezi kupata habari njema. Eti sina kutamkia kesho yako na kutamkia sijui nini. Hautapokea kesho njema kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hautapokea kesho njema. Mkiri Yesu Kristo, tubu dhambi zako, kila kitu kinanyoka. Mpokee Yesu Kristo, kila kitu kinanyoka. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Usidanganyike. Nimetumwa na Bwana niwasaidie watu kuambia ukweli huu ambao watu wachungaji wamejitajirisha, manabii wamejitajirisha, watu wamekufa na magonjwa kwa sababu hawajaambiwa siri ya kutoka kwenye magonjwa yao, hawajaambiwa siri ya kuinuka kwenye maisha yao. Ni kutubu dhambi zako. Chukua namba zangu za simu pia hapo, endelea kuchangia katika huduma hii, shikamana pamoja nami ili tuende tukamtukuze Bwana kwa kumwimbia na kumuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.